Sasa kikubwa ambacho tunataka kuzungumza siku ya leo na Mama Love Kungwi ni kuhusu mahusiano, lakini pia kuna ndoa za sasa hivi ambapo sasa hivi bana vijana wengi wa siku hizi yani mahusiano yao yamekuwa hayadumu. Sisi ni mashahidi kwamba tumekuwa tukikaa na wazee wetu, wazazi wetu ambao wako katika miaka 20 ya ndoa, 30, 40, wamependana, wamevumiliana, lakini sasa hivi bana mnachanga leo harusi, mwakani unakutana na mke unamuuliza vipi, shemeji anaendeleaje? Anakwambia tushaachana.
Anakuambia marehemu.
No, maskini.
Tushaachana. Au unakutana na mume unauliza vipi ndoa? Anakwambia basi tushaachana.
Wengine wanalainisha kidogo maneno na kuambia complicated.
Complicated zimekuwa nyingi,
Nyingi sana.
Mm.
talaka zimekuwa nyingi.
Ndio.
Na hapa tunazungumzia upande wote. Tunazungumzia upande wale ambao wako kwenye ndoa, lakini pia wale ambao wanaanzisha mahusiano.
Ndio.
Mtu mwaka ufiki watu chali.
Chali.
Nini tatizo Mama Love Kungwi?
Kwa kweli kwanza niseme mabadiliko ya dunia. Kwa sasa, zamani sisi hatukuwa na vitu vingi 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 sana. Vishawishi zamani havikuwepo, japo kulikuwa na ile tabia watu kuwa wanahitilafiana, lakini wakihitilafiana wazazi wanakuwepo karibu, wanawaambia kwa nini mmetokea hichi, huyu anasemeshwa, huyu anasemeshwa. Kwa vile tulilelewa kistaarabu, niseme hatukulelewa kupelekwa sehemu, yani mtoto ukalelewa na watu wa ovyo ovyo. Tulilelewa na wazazi, na wazazi wa kweli kweli ambao wanajua dini, wanajua mila na desturi. Kwa hiyo ukitokewa na jambo, kwanza ulikuwa unakimbilia wazazi. Kwa hiyo ukikimbilia wazazi, wazazi ndio walikuwa muhimili wa ndoa. Wazazi ndio muhimili wa mapenzi. Kwanza unasoma kutoka kwao, baba na mama wameishi vipi. Kama wameishi kwa kugombana gombana, wewe uogopa, unasema mimi sitaki yatokee yale yaliyomtokea baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo tulikuwa tunabeba tabia za wazazi wetu, na wale ambao kama likitokea jambo umegombana na mume wako, basi msuluhishi ndio ulikuwa unamuona kama mama yako mzazi. Na baba kama ni msuluhishi, baba hata sio baba yako mzazi, ulikuwa unamuona kama baba yako. Tulikuwa tunaogopa kuachana. Zamani kuachana aibu. Siku hizi watu wanaachana, wanatengeneza talaka party.
No, imekuwa
Mm.
Ndio.
Zipo hizo
fashion sasa hivi.
Kweli?
kabisa
Ndio.
Mjini hapa hapa.
mjini
Naam.
Talaka party, yani maana yake watu wanafanya party kwa sababu ya talaka.
Talaka party, yani siku hiyo
kwamba finally
Tumeachana.
mnaachana na wanafanya vipi? Yani mnakwenda ni yule na mwenzako, mnakwenda kukutana, mnalala hoteli, alafu mnarudi mnaachana mbele za watu na talaka mmeachana. Huyu anashika zake na huyu anashika zake.
Kwa mnakutana kufanya makubaliano ya mwisho, muono wa mwisho kati yenu.
Naam, yani dakika za mwisho
Lugha nyingine mnavunja jungu.
Ah, bana.
Wanavunja kila kitu. Sasa kwa sasa hivi hofu haipo ile ya talaka. Maana ya ndoa sasa hivi hakuna.
Mm.
Yaani dhamira ya ndoa sasa hivi haipo. Zamani ilikuwa unasema mimi naolewa niende nikaishi kama fulani alivyoishi miaka mingapi mingapi, alikuwa anakaa ndani ya ndoa, alikuwa na starehe. Hatujui vya ndani ya ndoa. Lakini tukiingia ndani ya ndoa tulikuwa tunajua kumbe ndoa ni ngumu, kumbe ndoa ni vipi, lakini vita, vita baridi.
Vikoje?
Kwa sababu unaweza kukuta huko ndani ya ndoa mwenzako yule ambaye amekuoa pengine haendani na wewe kimaumbile, tuseme hapo pia kihisia, kuzungumza, kuvaa, vitu vingi, kwa sababu ndoa ni mvuto. Huwezi kuwa na mtu kama hakuvutie, akuvutie kihisia, kimapenzi, kimaneno, kukutizama, ile ambaye pengine unavutiwa na kitu gani.
Mm.
Huwezi kuingia na sisi zamani tulikuwa tunaona watu hawaoe, lakini mle ndani unavutiwa na vitu fulani.
Sasa.
Oh. Okay.
Kwa sababu na yeye unakuta ameshafundishwa, ameambiwa huyu mwanamke humjui, lakini ukienda ana nywele utazikosha nywele zake, umesikia? Ukienda ana miguu utakosha nywele zake.
Kwenye kuzikosha nywele zake hapo bana.
Unaambiwa ana mabega utashika mabega yake. Yaani unaambiwa kile kimafumbo, lakini unajua nini maana ya ile kitu nilichoambiwa.
Mm. Yeah.
Sasa siku hizi unakuta mwanamume mjuaji, mwanamke mjuaji, Mwanamume kasoma, mwanamke kasoma. Sasa ndio vitu viwili ambavyo haviendani. Kila mmoja mjuaji na mafahali wawili hawakai zizi moja.
Hawezi kukaa zizi moja.
Kwa hiyo ndio maana unakuta ndoa.